Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Kama wanipenda kaninunulie zeze, nikilala kitandani zeze lani bembe, roho yangu inachoma sana. Mimi lini nitakuwa na pesa nimuoe Asha, mwenzio niko taabani. Yo, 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 this is your number one in the country, the legend himself, TRD Kigogo Mnyama. And tonight, guess what? Mida ya saa 4 hapo najitia ndani ya Side Club Helsinki. Leo unakosaje? Mnyama is in town. Mnyama is in the town.
Yes, mambo vipi TZ Tanzania? I guess mko fresh na maisha yanaendelea. Today ni siku nyingine, siku fulani hivi ya Ijumaa, na nadhani kama ni Muislam tayari umeshatoka kwa ajili ya ibada ile ya mchana mchana hivi majira ya saa 7. By the way ni kwamba leo kuna story ambayo nimeileta kwa ajili yenu wote ambao ni Waislam na wale ambao sio Waislam pia, lakini pia especially kwa wale wote ambao wamekuwa wakijumuika kwenye baadhi ya habari ambazo zinakuwa zina trend zaidi Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Na moja kati ya story kubwa zaidi ambayo inabidi niisogeze right now kutokea Dar es Salaam Tanzania ni kuhusiana na swala la TID Mnyama, anajiitaga Top in the au Top on the au Top in the Music, lakini jina maarufu zaidi ambalo alikuwa akilitumia lilikuwa ni jina la Mnyama, jina fulani hivi ambalo alishawahi kugombana na baadhi ya wasanii ambao walikuwa wanalitumia. Kwa mfano, TID alisema kwamba mtu kama Diamond Platnumz hastahiki kujiita mnyama kwa sababu ni mtoto wa juzi tu ambaye amekuja anamkuta Diamond afu anajiita eti mnyama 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 mnyama, hiyo vepe. Akawa ni moja kati ya vitu ambavyo aliamua kuviongea kipindi ambacho Diamond ama Simba alipokuwa anajiita mnyama Simba, Nasibu Abduli, Chibu Dangote, alikuwa na majina mengi sana ambayo alikuwa anatumia kama nicknames, but at the time was going on akawa anajikuta anatumia jina la Simba ama la mnyama kama Diamond Platnumz. Sasa leo ebwana, imekuwa ni habari ya town sana mara baada ya TID Mnyama kuandika ujumbe mzito kupitia page yake mama zaidi ile ya Instagram na kudai kwamba hahitaji tena kugombana na watoto kwa sababu wamekuwa wakiiga kila kitu ambacho amekuwa akikitumia ama ambacho amekuwa akikifanya, na kuanzia leo anapiga marufuku, hahitaji anybody else to use his name again. Yani ameamua kuachia neno lenu mnyama, halafu yeye anatumia jina moja tu, Top 2, hivyo tu, TOP 2 basi. Yani hahitaji tena mambo mengi kama ambavyo ilikuwa inajulikana kipindi cha nyuma. Na kama nakumbuka, tulikuwa tuna baadhi ya wasanii wakubwa zaidi ambao walikuwa wanatumia hilo jina, lakini kabla sijawasogeza kwa ajili ya wewe hapo, naomba nikusomee kile ambacho TID amekiandika kupitia page yake mama zaidi ile ya Instagram, na TID ameandika maneno yafuatayo: "A proudly Tanzanian music straight from the roots of Bongo Flava." Yani akawa anasema kwamba yeye anajivunia kuwa Mtanzania ambaye ni mtu ambaye anatengeneza mziki ambaye yeye ndo chanzo na ametokea kwenye misingi halisi kabisa ya mziki wa Bongo Flava nchini Tanzania. Na TID aliendelea kwa kusema hivi: "Ninaitwa TID na kuanzia siku ya leo sitaki tena kuitwa mnyama, kwani kila mtu naye kawa mnyama. Sasa hivi sina unyama wowote ule. I'm changed person. I'm changed person. I'm changed person. Niteni Top 2 kama zamani, please tusije gombana, mimi sio mnyama wowote ule, niko binadamu tu." Ewane, TID ametoa yake ya moyoni juu ya kile ambacho kilikuwa kikifanyika juu yake cha kuitwa mnyama, akasema hahitaji kugombana na mtu yeyote yule, hahitaji, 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 hahitaji. Na kama nikusomee tena kile ambacho amekiandika, labda hujakisikia fresh and stay tuned hapa ndani ya HBTV. Ameandika hivi: Proudly Tanzanian music straight from roots of Bongo Flava. Naitwa TID, yani T I na D. Na kuanzia leo sihitaji tena kuitwa mnyama, kwani kila mtu naye amekuwa ni mnyama sasa hivi, na mimi sina unyama wowote ule. I'm a changed person. Niiteni top 2 kama zamani please. Naomba tusije tukagombana, mimi si mnyama wowote, niko binadamu tupu. Hivi ndivyo ambavyo TID ameweza kusema kupitia ile page mama zaidi ya Instagram ambaye anatumia jina hilo hilo la TID. Na mara baada ya TID kuweza kusema hivyo, bwana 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 bwana, comment zimekuwa ziongereki. Yaani kila mmoja ameenda pale. Kuna ambao wanasema kwamba TID amekimbia hilo jina kwa sababu tayari ameshashuka kiwango. Kuna ambao wanasema kwamba TID hafai kuitwa mnyama kwa sababu hana unyama wowote ule. Watu wanasema kipindi kile wakati anaimba sana alikuwa ni vocalist mkubwa, na hata ukiangalia jinsi ambavyo anajiita anatumia jina la The Vocalist na ndo jina pekee ambalo analitumia. Ni moja kati ya watu ambao wana vocal ambazo as time goes on ukimweka kwenye stage akaimba, I say uta enjoy sana sana sana. Lakini hivyo vitu vimekuwa vionekani tena kwenye maisha ya TID. Watu wakasema anazeeka, watu wakasema alilewa sifa mingi sana. Kuna wengine wanaenda zaidi mbele wakasema TID amekuwa akitumia madawa ya kulevya siku hizi ndio maana havumi, yani mpaka unyama umekwisha. That's why pia kwa upande wake akaamua kusema kwamba sina unyama wowote ule, naomba please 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 nisigombane na mtu yoyote yule, mimi sina unyama wowote ule. Hivi ndivyo ambavyo TID amesema kupitia ukurasa wake mama zaidi ye mwenyewe ule wa Instagram, na HB ikabidi pia nisogeze kama ilivyo. Sasa mimi naomba nikuinform baadhi ya watu kadhaa ambao kwa sasa hivi bado wanatumia jina la mnyama mpaka TID akaamua kulitupa kwao. E bwana, Kabaisa Babylon Blue Baisa, hiyo ni moja kati ya watu ambao ni maarufu zaidi nchini na ni moja kati ya watu ambao wamekuwa wakitumia jina la mnyama na ni watu ambao wamelitumia since day one, day moko. Kipindi fulani hivi mtu wangu wa nguvu amekuwa akitumia hili jina kipindi kweli, yani nikisema najaribu kukumbuka, Mr. Blue ni mkubwa kidogo by age, lakini amejaliwa kuwa na kaumbo fulani hivi, kaumbo kapota, kaumbo fulani hivi kazuri ambako hakamsumbui kufanya mambo yake na heshima inabaki pale pale. Na kwenye ulimwengu pia wa muziki amekuwa akifanya vizuri since day one mpaka sasa hivi bado ana maintain zile level za kuwa mwanamuziki mzuri zaidi. Na TID ni moja kati ya watu ambao wamejipatia airtime ya kuwa moja kati ya watu ambao hawahitaji kutumia hilo jina. So Mr. Blue akawa amebaki na hilo jina kwa sababu pia amelitumia since day one, yani enzi hizo. Sisi tunasikiliza miziki ya Blue Blue ile ya mwanzoni kabisa, Blue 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 ya. Alikuwa ni moja kati ya watu walikuwa na bang zaidi na walikuwa wanapata airtime nzuri zaidi ya kuweza kufanya vizuri kwenye mitandao ya kijamii, radio, TV na sehemu kama hizo ambazo platform kubwa ambazo zilikuwa zinapiga sana nyimbo zake. Na mpaka sasa hivi ndio mtu pekee ambaye ana maintain hilo jina la mnyama na analitumia tukiachana na TID. Na kama haitoshi sasa, mimi nikiachana na Mr. Blue Baisa, lakini pia tunafahamu kwamba Simba anatumia hilo jina, yaani Dangote anatumia hilo jina. Simzungumzii Dangote wa simenti mzee, anamzungumzia Diamond Platnumz, na ndo mtu pekee ambaye kwa sasa hivi anatumia hilo jina la mnyama. Amekuwa akitumia karibia kila sehemu, na hata kama ukiwa unaangalia baadhi ya clips nyingi ambazo amekuwa akifanya promotion ya vitu, anatumia sana jina la mnyama. Lakini kama itoshi, still bado mpaka picha huwa anatumia za wanyama. Ukiangalia kuna baadhi ya video pia anatumia maana halisi ya mnyama. E bwana, kuna kipindi ambacho Nasibu Abdul aliingia kwenye ugomvi pamoja na huyu hapa, anamzungumzia TID, na TID aliweza kufanya baadhi ya exclusive interview, akawa anasema kwamba kuna vijana siku hizi wanaibuka ibuka tu na kujiita majina ya wao ambao waliwatangulia na hawajawapa hata ruhusa ya kuyatumia. Nakumbuka hata mimi niliweza kubahatika kupata moja ya exclusive interview kati ya TID pamoja na media moja hivi nchini Tanzania ambazo zilikuwa zinamzungumzia TID na jina la mnyama, na pale moja kwa moja aliwataja wasanii kadhaa ambao walikuwa wanatumia jina la mnyama lakini bila kutaja majina yao direct. Lakini unaambiwa lile dongo lilikuwa linaenda straight mpaka kwa Diamond Platnumz, kwa sababu ndio mtu ambaye Alikuwa ametengeneza nyimbo muda sio mrefu na akawa ameweka picha ya simba amemshikilia na akawa ametumia hilo jina la mnyama, na almost karibia kila mtu alikuwa anajaribu kujaji kupitia hapo. Na TID pia alivyojipatia airtime ikabidi pia ashushe dongo kwa Diamond, akasema anajiita jina ambalo hastahiki kuliita. Kwa upande wangu mimi nilivyolipata nikasema pia inabidi nilisogeze karibu na wewe pia uweze kulisikia kwamba kuanzia siku ya leo ukimwita TID tu mnyama unaye, yani hahitaji kabisa usikie kitu kama hicho. Na kwa upande wa Diamond nadhani ni ahueni kwa sababu ameachiwa nafasi sasa ya kuitwa mnyama, akiwa amebaki yeye na Mr Blue kama wanyama pekee nchini Tanzania ambao wanastahiki kulitumia hilo jina. Bwana, ndo hivyo tu. Lakini kama ndo kwanza kabisa umepata hiyo time ya kutembelea ndani ya HBTV masaa yote 24, mimi kazi yangu ni kusogeza habari ambazo zinakuwa zina trend zaidi Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Wewe cha kufanya, hakikisha unabonyeza button ambayo imeandikwa subscribe na alama ya kikengele pia ambacho kinajitokeza pale unapokuwa umesubscribe, ili tuungane kila inapoitwa leo masaa 24 siku zote 7 za wiki. Asante and stay tuned.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV.